الله على سيدنا محمد، صلى الله على سيدنا محمد.
Katika dua hii tulikuwa tunaitikia ya Rabbi salimna min albalai, ya Rabbi salimna min albalai, Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa. Ni jambo la kusikitisha kwamba kwetu sisi uchaguzi ni tatizo, ni balaa. Kwa wenzetu wanafanya chaguzi zao zinamalizika kwa salama, na anayependekezwa au alichaguliwa na wananchi ndiye anayeongoza, kwa sababu hakuna tatizo lolote. Akiongoza huyu leo, nchi hii inabaki hapa hapa, haichukui kuipeleka pahala popote, na akiongoza mwingine nchi inabaki pale pale. Ya Rabbi, tunakuomba tatizo hili liondoke. Tumechoka, tumechoka, tumechoka. Kipigo, vifo vimetuchosha. Ya Rabbi, tuondolee tatizo hili.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie yale tuliyoomba na tunayoyataka na tunaendelea kuyataka kwa kheri ya nchi yetu na kwa kheri ya watu wetu na mustakabala mwema wa nchi yetu. Mwenyezi Mungu atujalie, atutakabalie dua zetu. Mengi haya tumeyasema katika dua zetu. Sasa katika dua mimi naomba niseme mambo mawili matatu tu, kwa sababu tulilokujia lishakamilika, lakini kwa sababu tunaendelea kuomba dua, basi vizuri kutanabahishana pengine baadhi ya mambo, hasa katika yale tunayoyataka. La kwanza tumefunzwa kwamba inna Allaha ta'ala tayyiba wala yukbal illa tayyib, kwamba msingi wa dua ni wema. Msingi wa dua ni wema, na katika wema ndo hapo Mwenyezi Mungu anapokupa hata ulilokuwa hujaliomba, lakini analoliona kwamba hili ni la kheri, hili ni bora, anakupa. Kwa hivyo tushikamane sana na hili dua tunaomba, lakini tukumbuke kwamba msingi wake, mbolea yake, ardhi yake nzuri ya kupanda ukavuna, basi ni katika wema. Na katika hili la wema ndio nilisema nikumbushe mambo matatu tu, kwa sababu kadri ulimwengu unavyosonga mbele tunayasahau haya. Wema uko wa kila aina, uko wa kila namna, ambao unatufanya utukaribishe na Mwenyezi Mungu. Lakini kila dunia ikienda mbele, basi tunapungukiwa na hayo. Na ndiyo maana katika wale watu wa karibu na Mwenyezi Mungu, waja wa karibu, basi katika zama hizi watapungua. Haya kashayasema mwenyewe Mwenyezi Mungu katika watu minal mukarrabina, basi thullatun minal awwalina wa qalilan minal akhirin. Wachache watatoka katika zama hizi, lakini bado wako watu ambao watakuwa ni wema, lakini wema wetu utakuwa unapungua. Sasa Mwenyezi Mungu katukumbusha katika jambo la wema, katukumbusha mengi, lakini kuna mambo ambayo sisi tunaona ni ya kawaida, tunayaona kwamba tunayasahau. Moja katika jambo la wema ni akhlaki njema, ni mtu kuwa na mwendo mwema. Maana kwenye Suratul Furqan Mwenyezi Mungu kataja watu ambao atakuwa karibu nao, ni watu wake anaowapenda, wa ibadur rahmani alivyotuambia, si ndio? Lakini kaanza kusema nani? Ladhina yamshuna ala al-ardhi hauna Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Watu wema ambao hapa duniani wanaishi wakijua kwamba wako duniani si kwa maringo, si kwa majivuno, si kwa kuona kama hii dunia ndio wamefika. Na katika wema wao huo, basi hata wakikutana na watu ambao si wa kiwango chao, watu waliowaudhi, watu wasiowapenda, bado hawawafanyii jeuri. Hili mara nyingi tunalisahau. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kwamba katika watu ambao ni wake watakuwa karibu naye, anaowapenda, hakumtaja mtu anayesali sana. Wa mwanzo kamtaja vipi? Ladhina yamshuna alal ardhi hauna, kawataja hawa. Lakini na la pili, katika wengi aliowataja kwenye orodha ile ya Suratul Furqan, wengine aliowataja ni wale ambao sasa hivi tumeona ni jambo la kawaida. Walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwa marul kiram, kwamba watu wasio shuhudia ya uongo. Kushuhudia ya uongo si lazima uende ukaseme uongo, ni kulififilisha jambo, ni kufanya ghilba, ni kufanya udanganyifu, ni wa kusema jambo ukilijua kwamba hili ndiyo haki, ama ukalinyamazia, ulinyamazia jambo la haki pia ni uongo, kwa sababu unataka watu waamini kwamba wewe hapakutokea ghilba, hapakutokea jambo la uongo, ilhali unajua kwamba hapa hapakupita haki. Kuna wengine siku hizi tena watu wa dini kwa sababu ya pesa tu wanakaa wengine mpaka kwenye mimbari wakashuhudisha, wakahalalisha yaliyokuwa ya dhulma. Huu mtihani mkubwa sana. Sasa mimi nasema tujitahadharishe na hili. Lakini katika jambo ambalo pia Mwenyezi Mungu tunalisahau nalo kawatia watu hao katika waja wake wema, walladhina yaquluna rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Katika watu wanaotamani, watu wanaoomba kuwa na watoto na hali na familia njema, watu walionyooka, watu walioongoka. Sasa tunafurahi kwamba leo katika dua hii tumekuja na watoto wetu. Hili jambo kubwa sana na ni msingi wa dua zetu vile vile. Kwa hivyo mimi naomba katika hili tukumbuke, tujitahidi, tunakwenda nalo, lakini tujitahidi nalo, tuliendeleze, kwa sababu Mwenyezi Mungu analipenda, na wanaofanya hivyo mwenyewe kawatangaza kwamba ni katika watu anao wapenda, au sivyo jamani? Lakini la pili nimalizie kwa kusema kwamba dua jamani ni yakini. Dua haisemwi, dua inaaminiwa ndani ya moyo kwa kuitakidi kwamba nayemuomba ana uwezo wa hili. Mtu ambaye leo, na tuko katika zama ambazo tumefika pahala ukimtaja Mungu ukiwa na jambo ukasema mimi natawakali kwa Mwenyezi Mungu, hili tunamwachia Mungu, watu wanakuona we fala, wanakuona we mshamba, wanakuona we umeishiwa. Ilhali Mwenyezi Mungu kasema mengi juu ya uwezo wake wa kuumba, wa kutupa riziki, lakini ubinadamu unafika pahala yakini inaondoka.
Kuna watu wanaamini Mwenyezi Mungu kwamba labda hana uwezo wa kuwaondoa. Tunafika pahala hata na sisi tunasema hawa haiwezekani, au sivyo jamani? Watawezekana vipi? Hawa walivyojipanga, hawa wanajipanga kwa lipi? Kwa dhulma. Maadamu wanajipanga kwa dhulma, Mwenyezi Mungu atawaondoa. Katuambia kwenye Qurani yake tukufu, katupa mifano mbalimbali ya aliyowaondoa, na sio aliyowaondoa zamani tu katuambia, lakini hata wakati wa mtume wetu mwenyewe kesha kuwepo na watu wake. Kawataja tena wengine sio kuwaondoa, waliondolewa kwa rehema zake akawarudisha kwenye surati Rum, si ndio? Anatuambia ghulibati Rum, imeanguka dola ya Kirumi, lakini mwenyewe akasemaje? Atawarudisha tena ndani ya muda mfupi. Hakuwarudisha. Naam, Warumi walikuwa Waislamu eti jamani, lakini Mwenyezi Mungu ni kutufunza, kutuonesha kwamba yeye ndiye anayeweka, yeye ndiye anayeondoa akitaka. Na hili si kwamba maana hata leo ukizungumza watu wanaona kwamba hii Qurani ndio ishapita muda wake, labda akiondoa hiyo zamani na kuweka hiyo zamani. Lakini Mwenyezi Mungu katuonesha kwamba katupa visa vya zamani ndani ya Qurani. Sasa hivi kwa sababu haiteremki tena ndio ishakwisha, lakini ndio ishakwisha muda wake, ndio sasa hafanyi. Lakini akitaka yeye ndiye anayeondoa, na kayasema haya. Lakini la pili alilolisema kwenye, na ambalo nadhani ni muwafaka sana kwa hali yetu ya sasa, kasema kwenye Suratul Hashr, tumeisoma hapa, wasema kwamba walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwalil hashr. Lakini kitu muhimu cha kuzingatia hapa, ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahu mani'atuhum musunuhum min Allah. Lakini alipotaka kuondoa, faatahumullahu min haythu lam yahtasib wa qadhafa fi qulubihim ru'b yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidil mu'minin. Kamaliza kwa kutuambia vipi? Fatabiru ya ulil absar. Tuwe na yakini kwamba hata fikiria wanaambiwa watu wakati wa mtume kwamba mlidhani hawa hawaondoki. Sio mimi na wewe leo. Hawa watukufu walifika pahala kukawa na viumbe wakawadhania kwamba hawa hawaondoki. Wataondoka vipi? Wana silaha, matajiri, mji wao wameuzungusha ngome, utapita vipi? Sasa wanaoambiwa, hatuambiwi mimi na wewe leo, au vipi? Wanaambiwa watukufu waliokuwepo wakati huo kwamba madhanantum an yakhruju wadhannu annahu mani'atuhum husunuhum min Allah. Lakini Mwenyezi Mungu alipotaka kuondoa kawapitishia kwa hala ambako wenyewe hawakudhani. Faatahumullahu min haythu lam yahtasib. Yeshi alilolitumia Mwenyezi Mungu nini? Wakadhafa fi kulubihim ru'b. Kawatia hofu tu, akasema hawa jamaa watakuja kutumaliza. Wakakimbizana wenyewe, wakavunja majumba yao, wakakimbia. Hizo ndio neema za Mwenyezi Mungu. Huo ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asiyajua haya ni yule aliyemsahau Mwenyezi Mungu. Sisi kwa kukutanika hapa, kwa kutawakali kwake Mwenyezi Mungu, maana yake ni kwamba tumekubali, tunaamini kwamba ana uwezo wa haya yote kuyafanya. Maradhi yetu tutakapoharibikiwa ni imani zetu tu, lakini tukiwa na imani, madamu tunaotafuta ni la haki, madamu wanaofanya wenzetu ni ya dhulma, madamu wanaofanya wenzetu ni mambo ambayo hayastahiki kufanyiwa binadamu, ni mambo maovu, Mwenyezi Mungu tutawakal, Mwenyezi Mungu tuyakinie, tuondoke hapa tumeomba dua, na kila tutakapoomba dua tuyakinie kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kuyafanya na insha Allah atayafanya, kwa sababu haya mambo yameendelea kwa muda mrefu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nawashukuru sana kwa kuacha muda wetu tukaja katika hili, kuungana katika hili kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya watu wetu, katika kutafuta la kheri. Asanteni sana.